Tuko na mgonjwa, tutajaribu kuzungumza naye angalau kidogo, tuone kwamba yeye anaongeleaje afya yake alionayo kwa sasa. Pole sana.
Nasumbuliwa mwili wote, yaani mikono inawaka moto na nguvu kuishiwa, na shingoni hapa kuna jitu ninalo, nasikia nikila chakula siwezi kumeza wala chochote, alafu choo tena sipati kujisaidia. Kwa hiyo naona afya yangu sio nzuri.
Pole sana dada, unaitwa nani?
Elizabeth Mustafa.
Nani?
Elizabeth Mustafa.
Ulianza lini kuumwa?
Dada, mpaka mwenzangu akumbuke, mimi sikumbuki, siku nyingi, miaka mingi.
Una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja, mwingine alifariki.
Pole sana. Aha, tumeambiwa na majirani zako ambao wamekuzunguka kuwa umekuwa ukifanyiwa maombi. Na hospitali uliwahi kwenda?
Hospitali nilienda tu, lakini huduma nilipata tu hizi ndogo ndogo. Sikuwahi kupimwa kwamba mwili mzima kuchunguzwa. Nikawa naendelea na dawa, hakuna kupata unafuu, kaendelea hivyo hivyo tu kukaa.
Lini mara ya mwisho ulienda hospitali?
Sikumbuki na sijui kipindi mwisho nimejifungua mtoto nyumbani hapa, ikawa ndio nimepelekwa, ndio mpaka leo sijawahi kwenda hospitali.
Unasema ulijifungulia mtoto hapa nyumbani?
Ndio nikazidiwa, wakanipeleka hospitali.
Mtoto ambaye unasema alifariki au ndio huyu aliyepo?
Aliyofariki.
Ulijifungua lini?
Sikumbuki.
Pole sana. Lakini wale wanaokuja kukuombea wanasema unaumwa nini?
Wenyewe nawaeleza kwa sababu ninapojiona mwili mdhaifu ndio wanakuja kuniombea kwa matatizo hayo ya mwilini mwangu.
Na wakikuombea wanakuambia unaumwa nini?
Wenyewe hawaniambii kwamba unaumwa nini, kwa sababu mimi nitakapokuwa naeleza, nitakapoona labda kama kuna uponyaji umeingia, nawaeleza kwamba najisikia vizuri, lakini ikifika usiku naanza tena homa inapanda, najisikia homa tu kali, silali usiku kucha, mikono inawaka moto, kichwa kinauma, shingo inauma, yaani mwili tu, afya tu yote tu inakuwa haiko sahihi.
Pole sana Elizabeth.
Asante.
Tumekuja kukuona. Unatamani tufanye nini?
Ninatamani tu mnisaidie nipate tiba. Wenu.
Mtazamaji, umemsikia dada anaongea kwa shida. Kwa hiyo sio vema tukaendelea kumuongelesha. Tutazungumza na mme wake, atatuambia vizuri zaidi kinagaubaga haswa mke wake anaumwa nini, alianza lini kuumwa na matibabu amepata wapi na mengine mengi ambayo yanaendelea. Pia ukizingatia tumesikia kutoka kwa majirani kwamba wamekuwa wakifanyiwa maombi na maombi wanasema ni mashetani ambayo yako ndani ya mwili wake. Kaka Daudi, habari ya kwako tena na pole sana kwa kuuguza mgonjwa. Hebu tupe historia kidogo ya mke wako.
Ni kweli historia ya mke wangu alianza kuugua mwaka 2018. Mimi ndio niko najenga hapa, ikaanza miguu kuwaka moto na kupooza, umeona, ikabidi nimpeleke wapi hospitalini hapo Butimba, akapima. Ila hawakutuambia tatizo ni nini, ila walituandikia tu madawa za hospitalini za pale hivi, nendeni pale dirishani mkanunue dawa za kutumia ndani ya mwezi mzima, umeona, basi zitamsaidia. Ila tukaenda tukachukua zile pale dawa akaanza kutumia, akitumia dawa maumivu ndio yanazidi, umeona. Sasa hali imempelekea hivyo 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 hivyo, umeona, lakini hali haikai vizuri, hali ikawa inakuwa ni mbaya tu, umeona. Sasa Mungu akawa amesaidia kwa baadaye, mwezi wa ngapi, mwezi kama wa sita hivyo
Mwaka jana.
mwezi Wa sita akawa amekuja hapa Wasabato, umeona, wakaja wakasema sisi bana huwa tunawatibu na hao wagonjwa wa miguu bure, umeona. Basi mimi sikuweza kukataa, ikabidi aendelee kutumia dawa zao pale, miguu kidogo ikaacha kuwaka moto na kuuma, ile ikakaa, akawa bado lakini anatembelea fimbo, umeona. Bahati nzuri na Mungu akawa amemsaidia akabeba ujauzito, umeona. Mimi nikawa nimeondoka zangu kwenda Katoro kule kufanya biashara zangu ndogo ndogo hizi, umeona. Sasa kwa baadaye mwezi wa 7 mimba ikawa imetoka, umeona. Ndio nikawa nimepigiwa simu, mke wako mimba huko imetoka, ndio nikawa nimerudi nyumbani hapa, ndio mpaka wa leo shida ndio ikawa tena imejitokeza sasa, tena hali ikawa mbaya mpaka wa leo.
Pole sana Daudi. Wakati umempeleka hospitali akapewa zile dawa na akawa akimeza zinazidi kumuumiza, ulirudi hospitali kuambia kwamba dawa zimemkataa?
Nilirudi nikawaeleza, akasema hizi hizo tu zitamsaidia, umeona, hatuna dawa tena nyingine.
Walipompima walikwambia anaumwa nini?
Hawakuniambia hivi anaumwa nini.
Na mpaka anakuja kubeba ujauzito bado alikuwa anaumwa?
Alikuwepo bado anaumwa, lakini sio sana kivile. Lakini baada tu kutoka hapa mimba, matatizo ndio yakaanza kujitokeza madogo madogo, ndio kama haya hapa, hali imekuwa mbaya zaidi.
Kwa hiyo tangu mwaka 2018 ulipompeleka hospitali akapewa zile dawa, then wakaja Wasabato wakamsaidia, hujawahi kumrudisha tena hospitali?
Sijawahi kumrudisha.
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanyabiashara, nauza koni kutembeza.
Ice cream. Okay, lakini tu katika ongeongea na majirani tumeambiwa huwa mnapata matibabu kutoka kwa watu wanaokuja kumwombea, na watu waliokuja kumwombea walikuwa wanasema ana tatizo gani?
Walikuwepo wanakuja kumwombea hawa walokole, lakini yakawa yanajitokeza mashetani yakawa yanalipuka, maana yanaongea, maana tumetumwa, tumetumwa, maana kuja kummaliza, maana. Kwa hiyo sasa wenyewe wakawa wanaendelea na huduma sasa ya kuomba ili akae katika hali ya kawaida. Lakini yeye sasa ikifika usiku hali na inazidi kuwa mbaya, lakini wakija kumwombea hali inakaa vizuri tu, umeona. Ila wakishaondoka tu usiku halali, anakesha nalia mpaka asubuhi saa 12, anatamani pakucha haraka haraka ili atoke nje, kwa sababu yale maumivu ya mikono, ya shingo, umeona, mwili wote. Umeona.
Pole sana. Kwa hiyo ameombewa tangu mwaka 2018, 2019, 2020, 21, 2022 mpaka leo tumekuwa tu tukitegemea maombi Mungu afanye muujiza au?
Hapana, wameanza tu juzi tu hapa, wana wiki kama 2 sasa wako wanamwombea.
Kwa hiyo hiyo miaka ya nyuma yote alikuwa tu anakaa ndani.
Alikuwepo tu nyumbani tu hapa, alikuwepo akiwa anatembelea fimbo, lakini fimbo akaja akaiacha kuitembelea, miguu ikakaa angalau kidogo vizuri, umeona. Lakini shida hii sasa imejitokeza sasa hivi. Hii sasa ndio imekuwa ngumu sana.
Wewe unafikiria labda ni nani amemchezea mke wako?
Mimi naona sasa kuja kumjua mtu sio rahisi. Umeona, ile yakishalipuka tu bana, tumetumwa hivi, umeona, tunataka tumuue. Shida gani mnataka? Anasema bana, shida sisi tunataka tu tumuue tu.
Na hayasemi yametumwa na nani?
Sasa hapo kuja kujua sasa hapo ndo ni shida.
Wazazi wake wako wapi?
Mzazi wake alishagabakia mmoja tu, baba yake. Ila na yeye sasa kupatikana sio rahisi.
Kwani yuko wapi?
Yuko Singida.
Yeye anajua kama mtoto wake anaumwa?
Anafahamu. Anafahamu kabisa hivi anaumwa, lakini baba yake naye alishamtelekeza tu.
Na ndugu zake wengine?
Wenyewe wapo Singida, kila mmoja anaona kidogo ana hali ngumu.
Na wewe ndugu zako wako wapi?
Mimi ndugu zangu nao hapa hapa Maina hapa.
Wamekuwa wakikutembelea kuona mgonjwa?
Kwa kweli baada ya mke wangu kuugua wakaona sasa hawana msaada kwangu. Niachia Kabisa. Sasa yeye inabidi ahangaike sasa na mwenzie, sisi hatuwezi. Inatakiwa yule alelewe na wakwao mwanamke, sio wakwao mwanamume. Kwa hiyo mimi nikasema huu msalaba ni wa kwangu, huyu ni mke wangu, siwezi nikamwacha. Kwa hiyo niko naye mimi, sijamwacha.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa mwonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.